Kusema kweli Seti ni kama mdogo wangu, na nimeanza kumtambua Seti kama takriban miaka 6-7 nyuma iliyopita. Yeah. Kwa hiyo ni sasa hivi alikuwa kama mwanafamilia mwenza. Yeah. Yeah.
Na tayari amepoteza maisha. Wewe umefanya kazi sana na marehemu Steven Kanumba. Naamini pia umefanya naye kazi Bwana Bosco ingawa miaka 6. Lakini je, baada ya marehemu Steven Kanumba kupoteza maisha yake na kumpumzisha, ulishie kufanya naye kazi Bwana Bosco au kukutana naye kwenye harakati zozote?
Mara mwisho Seti kabla hajaugua sana ilikuwa majuzi kati nilipopata ajali ya mguu. Nilikuwa naye home sababu naweza kufanya hivyo. So ni muda tu, lakini Mungu atatupa uzima na afya. Kipo kitu ambacho kitakuwa kuwa ni story. Naamini hivyo.
Naamini.
Yes.
Mama tayari ameachwa, yuko mpweke sasa hivi. Alikuwepo Seti na sasa tayari ameshapotea. Wewe kama mtu aliyekuwa karibu sana na mama na Bwana Steven Kanumba, na wewe tayari yule ni mama yako, unachukua pati gani kwa mama?
Na huwa tunapeana ahadi hizo kwamba siwezi nikakutupa kwa sababu ni mamangu na siwezi nikakuacha, labda kifo ndio kitutenganisha. Lakini zidi na hapo, naamini kipo soon tu. Yeah. Kwa sababu ninapomuona yeye huwa nafarijika sana na ananipa nguvu. Yes. So Mungu mkubwa. Yeah.
Sisi tunaomba umwambie kitu kimoja mama. Sasa hivi mwambie kitu kimoja mama, tayari ana hali ngumu. Yuko kwenye mazingira magumu sana. Na wewe mimi naweza nikasema ndo mtoto wake pekee ambaye amebakia. Mimi naomba umwambie kitu kimoja mama.
Kikubwa aseme kwamba siku zote dunia ina watu, na katika watu kuna wazuri, kuna wabaya. Na ndani ya dunia kuona watu, asitegemee kwamba atakayemsaidia ni mwanae tu aliyomzaa mwenyewe kutoka tumboni. Amini, hata kuna mtu mwingine wa pembeni ambaye hajamzaa wala kumtoa wala kujua maumivu yake, anaweza akamsaidia. Kwa hiyo kikubwa ni yeye kuwa na imani kwamba bado yuko duniani na sisi tupo kama watoto wake ambao hajatuzaa katika tumbo lake, lakini tuna uchungu naye na bado tunampenda pia. Asante.
Asante sana, tunashukuru sana Bwana Ben. Mungu.